Karibu Makumba International News, tukiangalia mzozo baina ya Irani pamoja na Marekani, na tunachokiangalia ni meli za Marekani kuondoka kule Irani ambapo zilielekea Oman, lakini pia Oman zikatoka zikaelekea kwenye bahari ya Arabian. Tunachokiangalia hapa ni meli hizi za Marekani kuondoka. Je, Marekani imeogopa au imeiogopa Irani kuondoa meli zake? Tupo na mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa za Afrika Mashariki na Kati na uchambuzi wa habari hizi kwa ujumla. Tutapitia makala yake na we mtazamaji wetu pia utachangia kwa kuweka comment yako hapo chini. Tuko na mchambuzi wetu na mchambuzi wetu tunapitia makala yake ambayo ameandika. Marekani yatii onyo la masaa 24 kutoka kwa vikosi vya jeshi la Irani kuondoa meli yake ya USS Abraham Lincoln. Kwanza ni muhimu kuelewa jambo moja la msingi. Kuondoka Gulf ya Oman kwenda bahari ya Arabia si kurudi nyuma wala kukimbia kwa Marekani, bali ni kubadilisha nafasi ya kijiografia, kwa sababu bahari ya Arabia ni pana zaidi, inatoa uhuru mkubwa wa meli kujiachia, inapunguza hatari ya kushambuliwa ghafla ukilinganisha na maeneo finyu kama Hormuz au Gulf ya Oman. Kwa lugha ya kijeshi, Marekani imeondoa meli yake kwenye eneo la hatari ya juu na kuipeleka kwenye eneo la uendeshaji salama zaidi. Lakini kuna swali hapo. Je, hii ni kuogopa onyo la Irani? Irani ilitoa onyo la masaa 24 meli za Marekani ziondoke, la sivyo zingezamishwa zote. Kwa namna jinsi mchambuzi wetu alivyobobea, anasema katika uchambuzi wake makini amegundua kwamba Irani ina uwezo wa kuzamisha meli hizo, japo si rahisi kuizamisha karia moja kwa moja, ila uwezo huo Irani inao. Irani ina makombora ya masafa marefu, drones, manuali za chini ya kina cha bahari, vikundi vya washirika, yani proxy forces. Marekani haipendi kuingia kwenye mazingira ya kushambuliwa kwa gharama ndogo, lakini madhara yawe makubwa kisiasa. Hivyo basi haijathibitika Marekani imeondoka kwa hofu, lakini onyo la Irani limetia wasiwasi au limeitia wasiwasi Marekani. Kwa kifupi, Marekani haimpuuzi Irani, bali inachukulia kuwa sehemu ya lolote linaweza kutokea. Ndiyo maana wameondoa meli zao baada ya kupewa onyo la masaa 24 wawe wamejiondoa maeneo hayo. Ifahamike kuwa USS Abraham Lincoln bado iko karibu na eneo, bado ndege za kivita za Marekani zipo karibu na Irani, bado ina walinzi wa makombora na kadhalika. Kilichobadilika si uwezo, si dhamira, ila ni nafsi. Huu ni mkakati unaoitwa force preservation with strategic, yaani Marekani inaonyesha haikimbii, lakini ina tahadhari ya kupigwa kulingana na Irani ilivyochukulia swala hilo kama vita kamili. Ifahamike kwamba Irani haitaki vita ya ghafla, bali inataka vita vya muda mrefu, vita vya gharama kubwa kwa Marekani, vita isiyo wazi. Irani inanufaika zaidi pale Marekani inabaki karibu sana. Kosa dogo linapotokea, tukio dogo linageuka mgogoro mkubwa. Kwa hiyo kuondoka kwa karia karibu na Hormuz kunapunguza faida ya mkakati kwa Irani. Kuondoka kwa meli za kivita eneo hilo ni dalili ya kupunguza mvutano baina ya Marekani na Irani. Marekani haijaondoa vikosi wala kujitoa kikamilifu. Hii ni hali ya tension management. Mtazamaji wetu wa Makumba International News, na wewe utuambie unafikiri meli hizi za Marekani USS Abraham Lincoln ni kuondoka pale Irani ni Marekani imeogopa Irani baada ya onyo kupewa kwa masaa 24 meli hizi ziondoke au ni nini? Utakumbuka pia meli hizi zilivyoondoka pale Irani zikaondoka kule Omani, lakini zilivyofika Omani pia kuna hatari ya kushambuliwa na kundi la Houthi ambao wenyewe walishasema kwamba kama Marekani itaishambulia Irani basi wao watazishambulia meli hizi za Marekani. Kwa hiyo meli ya USS Abraham ikaondoka pia kule Omani na imeelekea bahari ya Arabia, sehemu ambapo ni pana kama alivyosema mchambuzi wetu. Kwa hiyo hii ni makala tu ambayo sasa inaonekana mzozo huu unakwenda kupungua, yani nguvu ya vita ya mzozo inaonyesha inakwenda kupungua na nguvu ya mezani inakwenda. Na taarifa za usiku huu au za jioni hii ni kwamba Irani tayari imeshapata zile nyaraka za makubaliano na Marekani, inapitia na ikiwezekana isaini, wakae mezani, mzozo huu upungue. Kama kuisha kabisa ni ngumu, lakini unaweza kupungua. Endelea kubaki Makumba International News kwa ajili ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.